Ukijua kila jambo lina wakati wake, mwanzo na mwisho, huwezi kutetemeka. Kuna siku unaweza kuamka na furaha na kuna siku ambayo unaweza kuamka umekasirika, na bila mtu hata kuguza, hata bila mtu kufanyia chochote, unaona tu siku hii si nzuri, unaamka bila kufurahi, unaamka na furaha tele. Bwana asifiwe. Siku ni tofauti, lakini unaweza kubadilisha siku, kwa sababu siku si kubwa kushinda wewe. Ni master of the day. Tukija kwa Sabato, Sabato mtu ndiye anafanya kuwa siku kuwa Sabato. Sabato haifanyi mtu kuwa mtu. Wewe ni mkubwa wa Sabato, na utaulizwa siku ya Sabato, wewe Sabato wewe mwenyewe umechagua ulifanya nini? Kwa hivyo tunaona kwamba kila kitu unafanya, so unaona kama sasa mtu anaweza kufikiria ati hii mama ati umefanya mchezo. Naona hii nafasi tumekuwa hapa 2 to 3 hours, nyinyi mlikuja jana, imeleta tofauti sana kwa maisha yenu. Huwezi kuelewa, lakini kuna kitu utakumbuka ya kwamba ulipokuwa hapa kuna kitu ulijaza kwa maisha yako. Amen. Kwa hivyo jambo nafanya kila siku, make sure kila siku ufaulu. Fanya kidogo kidogo, lakini ukikutana na mtu, fanya yule mtu atoke mahali ulipo na furaha kuliko kumfanya atoke amekasirika. Jaribu ukikutana na mtu umwache na furaha kuliko vile ulimpa. Bwana asifiwe. Hapo utakuwa unafanya kitu kidogo kidogo, lakini kitakuletea dhamana. Mtu ukimwacha akiwa better than when you found her or him, unapata medali kutoka kwa Mungu. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni kwamba every struggle you face today is preparing you for the success you deserve tomorrow. Huwezi kufaulu kesho kama leo umeharibu siku ya leo. Kama ujumbe wa neno la Mungu la uzima wa milele tutapata kama siku ya leo utafaulu kujua ya kwamba wanaomaliza mwendo bila kurudi nyuma, hao ndio washindi. Kuamini peke yake hakutoshi, kungoja peke yake hakutoshi, lakini kusubiri hadi umalize ndio kunatosha. Bwana asifiwe. Hadi umalize mwendo. We mama, uko sawa. Hata nisipohubiri saa hii mtaenda wapi na mvua inanyesha? So Mungu amefanya vizuri, awafungie hapa niendelee kuhubiri. Sasa mnafikiri ni mchezo. Mungu alijua hao watu karibu watoroke. Sasa wacha niwafunge. Lakini kama unaona kutoka ni naweza kwenda tu. Lakini hii mvua nimefurahi. Nimefungia nyinyi hapa, hata kama alikuwa anataka kuacha, Mungu ni kama ananiambia uachilie hapo. Maneno sasa imefanya nini? Imeshika. Endelea. Bwana asifiwe. Kesho yako inategemea leo yako, na jana yako leo inategemea jana yako. Kwa hivyo yale ulifanya jana, preparations uliweka jana, ukijitayarisha ndio imefanya umefika hapa leo. Na sasa matayarisho yako ya leo yatakufanya uingie kesho bila woga, kwa imani, kwa sababu unajua unaenda wapi. Mambo mengine ni kwamba ninakuomba kitu kimoja. Unaona, sio unajua vile umekuwa naishi, sio unajua kufikia leo vile ulikuwa naishi. Sasa nikuuliza, ukitaka kumpendeza Mungu kuanzia leo, maisha yamebaki nao, masiku yamebaki nao, you make sure unaishi vizuri kuliko vile ulikuwa unaishi jana. Sasa hapo nimekukosea na nimekutusi na nimesengenya mtu na unashindana na mimi, mimi nashindana na wewe. Sasa nikuuliza, unataka kuingia ufalme kuanzia leo, wewe unajijua vile uliishi jana, mbona usijaribu uishi vizuri upate alama kuliko vile uliishi jana? Na kama jana kitu kilikukasirisha, mbona unarudia leo? Kwa hivyo si unapenda kukasirika? Ah, hapo mmekataa kunijibu. Kama kitu kilikukasirisha jana, hukukasirika, ulienda kwa fulani akakuwa.